TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Firdaus TV,
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ni wakati sahihi kabisa. Leo hii kulikuwa na dua kubwa kabisa, dua ya riziki, dua ya kufunguliwa riziki hapa katika kituo chetu kikubwa kabisa cha Firdaus Dua Center hapa kwa gwiji la dua Afrika Mashariki na Kati, Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri hapa katika eneo letu rasmi kabisa la dua. Usione hivi kuna uchovu uchovu, bimaana ya masaa 24 sisi ni kazi tu. Jana kazi asubuhi, mchana, jioni ni kazi, na leo pia tumeamkia hapa katika kituo chetu kikubwa kabisa cha dua. Tutazungumza na baadhi ya waumini ambao wametoka hapa katika maeneo haya ya dua, katika kituo hichi cha dua tangu asubuhi mpaka sasa hivi wapo katika maeneo haya ya dua hapa katika kituo chetu cha dua. Unamwona mama hapo ambaye anatoka katika dua ndani kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Mama, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullah.
Habari yako?
Salama.
Umetoka kwenye dua.
Naam.
Dua umenionaje dua ya leo?
Dua ya leo ni mzuri.
Dua ya leo ni nzuri.
Tunashukuru.
Sawa, umemtilia nia na mwanao, maana tunaona uko na mtoto hapo.
Naam.
Na huwa ni kawaida yako mara kwa mara.
Huwaga nakujaga. Ila leo hii tilipu yangu ya tatu.
Leo zilipo ya tatu. Ni mkazi wa wapi?
Kwa Vikindu.
Umetokea Vikindu. Na ni mazao ya lile kongamano la Vikindu nadhani.
Naam. Naam.
Umetokea katika lile kongamano la Vikindu. Sawa, lakini kuna mazito, kila mtu ujue akiwa anamkimbilia daktari paka katika zao yake hapa ana mazito yake. Labda yaliyopungua pungua yapo.
Nashukuru yamepungua pungua.
Kuna wepesi wepesi pia unao.
Wepesi unaonekana.
Sawa, jana kulikuwa na dua kubwa pia hapa. Ulihudhuria au hukujaliwa kufika jana?
Sikujaliwa kufika jana dua.
Hukujaliwa kufika jana. Sawa, unawaambiaje labda watu waliokuwa nyumbani ambao huwa wanatamani kufika lakini pia huwa labda muda au kuna kitu ambacho kinawakwaza wasije hapa, unawaambiaje?
Mimi nawazingatia tu wafike, dua za Shehe Firdaus ni mzuri na zinafanya kazi na zinasaidia. Leo hii mimi mpaka nimefika, nimetaka kufika hapa kwa kuona mafanikio. Kwa sababu nilihudhuria pale kongamano la Vikindu, baadhi ya mambo nashukuru alhamdulillah, na ndio maana nikahamasika kufika.
Ndio maana ukahamasika kufika.
Naam.
Wapo lakini wanaombeza shekhe, wengine wanasema Freemason, wengine wanasema, kila mtu anaongea ya kwake. Hao pia unawaambiaje? Unawaongelea nini hao wanaomzungumzia vibaya daktari?
Binadamu sisi kila mmoja na nafsi yake anavyoona. Mwingine ameshazoea kwenda kwa mganga, kwa hiyo kwa shehe kama hivi anaona haelewi. Ndio ile anasema oh, Freemason. Mwingine anaona amepitwa kwa kile kiwango, na ndio maana anaongea maneno hayo. Mwingine anakuwa ni yani kuwa sijui anaonaje yani. Kila mtu ana maoni yake anavyoona, ila kwa mimi maoni yangu naona ni mazuri.
Basi nikushukuru sana.
Amina.
Sawa, ni baadhi ya waumini ambao wametokea hapa katika kituo chetu cha Firdaus Dua Center hapa maeneo haya ya kituo chetu hapa Kongowe kwa Mkorea, hapa hapa Kongowe hapa ambapo kuna dua kubwa zinafanyika kila siku. Kila siku hapa ni dua tu na si kitu kingine. Kila siku hapa kwetu ni dua tu na hakuna kitu kingine ambacho unachokipata hapa zaidi ya dua zinazopatikana hapa. Tuko na binti hapa, mdogo wangu, msichana, dadangu. Asalamu alaykum. Usione haya, usione haya.
Waalaikum salam.
Daktari anakutazama yule pale na unatakiwa umtazame ili ajue kweli anafuatiliwa na watu. Mzima.
Mzima.
Umefika saa ngapi hapa?
Saa 12.
Unaitwa nani na mkazi wa wapi?
Naitwa Isra, mkazi wa Kigamboni.
Mkazi wa Kigamboni. Kigamboni mpaka hapa. Zito lipi lilokufanya mpaka useme ushindwe kubaki nyumbani, useme kwamba nitakwenda kwenye dua za Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri?
Ni mengi ndio maana nimekuja.
Ni mengi. Na una muda gani tangu uanze kuja hapa kwenye kituo hichi? Miezi, miaka, una wiki au una muda gani?
Kama mwezi na wiki.
Kama mwezi na wiki. Sawa, katika mengi hayo kuna yaliyopungua pungua kutokana na dua za Sheikh.
Alhamdulillah, mengi yamepungua.
Mengi yamepungua. Mmoja ya watu ambao huwa anawazingatia sana mabinti au wanawake ambao aidha hawana ndoa, wanatafuta ndoa, wachumba, masomo na vitu vingine ni daktari. Wewe labda ulikuja kutafuta kimoja wapo, labda ndoa, ukasema nakuja kutafuta ndoa kwa Sheikh.
Kwenye ndoa ipo na vitu vingine.
Kwenye ndoa ipo na vitu vingine, lakini uwepesi umepatikana.
Umepatikana alhamdulillah, inshallah.
Basi tuseme inshallah. Ndio, ni binti huyu ambaye anatokea Kigamboni, mpaka hapa katika kituo chetu cha Firdaus Dua Center FDC hapa maeneo ya Kongowe kwa Mkorea. Bibi yangu pia anatoka kwenye dua. Bibi, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Habari yako? Natumaini umetoka kwenye dua.
Mimi sijambo.
Sawa, lakini unaonekana ni mtu mzima ukasema siwezi kubaki nyumbani na kwenda kwenye dua. Kitu gani kilichokufanya useme kwamba sitaki kulala na kwenda kwenye dua kwa Sheikh Sharif? Kitu gani labda?
Mimi kitu cha kwanza nimekuja hapa kwa ajili ya kumleta mwanangu.
Mwanao ndio.
Mwanangu mkubwa mzima, lakini kachanganikiwa na akili yake.
Ndio. Subhanallah.
Sasa nikasikia kwa shehe huko anawaombea watu wananusurika. Nikamwambia na mimi hata akiwa miaka mingi nitakwenda ili nikapate, wenda ikawa Mwenyezi Mungu anaweza kunijalia nikapata manusura.
Kwa sababu hapa tunakuja kulia na Allah.
Nikapata manusura. Hilo ndio linalonisumbua hapa.
Na lina muda gani labda?
Hilo gonjwa.
Mwanao tangu apate hilo tatizo na tangu mje hapa kwa shehe mna muda gani?
Toka nilipokuja kwa shehe huu ni mwezi wa pili ndio lakini nakuja siku hadi siku, siku hadi siku, kwa sababu hapa loni yenyewe tumaini inakuwa hamna.
Mwezi wa pili. Ndio, kweli kabisa.
Nasema mbona nakwenda siku zote ananipa maji huyu mtu hataki, mpaka leo nimemletea habari. Naambia yule mtu hataki kuja mwenyewe.
Ah, mgonjwa mwenyewe kumbe yuko nyumbani.
Hapa haji. Sasa nifanyeje? Akaniambia nenda kampe hizi hizi ninazokupa hizi ndio zitamleta, lakini mimi simfuati wala sifanyeje. Hii iliyokuwepo
Hizi hizi maji haya anayoyatoa ndio yatamleta hapa.
yatamleta.
Sawa, na ugonjwa huwa unaingia kwa haraka na unatoka kwa taratibu.
Lakini hata katika kunani kukawia kwake kuja na nafuu fulani nyumbani ninaiona kidogo.
Ah, nyumbani pamekuwa pepesi kidogo.
Inakuwa pepesi, maana yake anatukana, anafanya kila hali anayoifanya ya kibinadamu wa kuchanganyikiwa, si mnamfahamu. Basi nina matatizo yangu makubwa ni hayo.
Na ni mwanao mwenyewe kumzaa.
Mwanangu mwenye wa kumzaa.
Pole sana.
Matatizo makubwa ndio hayo. Ni kumsema ninamuogopa, kumkopokea naogopa, nikimkopokea yeye kashakuja juu kwa ajili ya kunitaka mimi, lakini sasa yanapoa. Namuona kidogo anapoa, naongea naye mawili matatu anakubali, mengine kashanigeukia.
Basi sawa, kwa vile mama mtu, mama mzazi, una imani hiyo ya kuja kwenye dua na kumchukulia hicho ambacho daktari alichokuambia umchukulie umpelekee, kila kitu kinawezekana. Kwa shehe hamna kinachoshindikana.
Basi kuna aliniambia mwambie aje, nimekwenda kuna namwambia unaitwa na Sharifu twende. Akanambia kamwambie sina nani sasa hivi sina nafasi. Utakuwa na nafasi lini mwanangu? Nazidi mambo yanatuzidia tu. Siku yoyote ile nitakuja.
Ni wa kiume wa kike?
Wa kiume mkubwa mzima na watoto wake hawa wawili, mmoja yuko sekondari, mmoja tumeshantoa kashaondoka mbilini. Na liliompata wanawe wote hawa wana darasa la pili.
Eh bwana, wanawe wote wana darasa pili.
Mpaka sasa hivi wanawe washakuwa wakubwa makamo hayo. Mmoja kashasoma sekondari kamaliza, kafeli, kaolewa. Huyo mmoja ndio angaliga huko huko. Wamempeleka sijui chuo gani, kama chuo gani ndicho anachohangaika hangaika nacho. Basi hiyo kazi yote nampata mke mtu peke yake. Hata mimi kanitoa tena, nasema mama, nimekutoa, shughulikia huyo mkuu mwenzangu, mimi ndio watoto nitawasomesha.
Basi mama yangu, bibi yangu, nikupe pole na nikupe hongera pia kwa kufika hapa.
Inshallah.
Basi sawa, nenda kapumzike, maana jua kali, tumemaliza dua salama. Nenda kapumzike bibi yangu salama, na umpelekee maji ya Fatu Jasadi huyo mgonjwa wa huko nyumbani.
Amina.
Sawa. Ndiyo, ni FDC, makao makuu ya dua Afrika Mashariki na Kati, Firdaus Dua Center hapa. Mimi natia nanga hapa katika duru hili la kukuletea wewe matangazo mbalimbali. Watu naona wanaondoka siku ya leo, siku ya Jumamosi, siku ya dua kubwa, dua ya riziki. Nyuma ya kamera alikuwa ndugu yangu kabisa, anaitwa Director Awazi, ambaye anasababisha wewe upate matangazo ya moja kwa moja mubashara ukiwa nyumbani kwako hapo. Sisi kama FDC tunakuambia wabillahi tawfik.
Epuka kutangaza shida, shida huwa ni fumbo lako. Usiseme na wenye husuda, Mola ndo kimbilio lako. Ubaya wa shida una kawaida ya kukupeleka kwa adui zako. Ubaya wa shida una kawaida ya kunyenyekea wabaya wako. Shida shida vumilia, shida shida sema na shida zako. Bwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Said Musa Huraira, niko hapa Firdaus Online TV. Mimi naitazama Firdaus TV na kusihi na kukushauri wewe kuifuatilia Firdaus TV kwa ajili ya vipindi mbalimbali vya kidini, lakini pia vipindi mbalimbali vya Sheikh Sharif Firdaus ambaye anapatikana hapa kwenye Firdaus TV. Usikose.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.